Oh yes, mambo vipi? Asante sana na karibu sana katika channel yako pendwa ya Mapro TV kupata zile updates kali ambazo zimekuwa zikiwekwa hapa kila siku. Cha muhimu ni wewe kufanya jambo moja, nenda sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, basi utakuwa on time kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri na sisi tunakuletea kupitia channel yako pendwa ya Mapro TV. Usahau subscribe, usahau kudrop comment, lakini pia kumbuka kushare na kulike video zetu. Sasa leo hii bwana, nakuletea hii hapa hii habari good news kabisa ambayo inamhusu msanii Zuchu, msanii ambaye yuko chini ya record label ya Diamond Platnumz ambaye inafahamika kama WCB Wasafi, ambapo tumeona ni moja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri sana katika uwanda wa Bongo Flava. Sasa msanii huyu bwana atakuwa ndiye main performer wa siku ya wananchi ambayo tunatarajia kilele chake kufanyika siku ya tarehe 12 mwezi huu mwaka wa 2025 pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tutashuhudia performance yake kali na performance ambayo kwa mujibu yeye mwenyewe anasema ni performance ya aina yake. Anakwenda kufanya kitu ambacho hakikuwahi kufanyika katika tasnia hii ya Bongo Flava, lakini pia katika sherehe hizi za siku ya wananchi, lakini hata kwa Simba Day. So Official Zuchu ameahidi mashabiki wa Young Africans lakini pia wanamichezo kwa ujumla kusubiri kwa hamu ni nini anakwenda kukifanya. Anasema ni jambo kubwa sana ambalo anakwenda kulionyesha kwa dunia na watambua kwamba ni msanii ambaye anaweza kuperform vizuri, ni msanii ambaye anaweza kuperform kwa ubunifu mkubwa, lakini pia kuiteka hadhira ambayo itakuwa uwanjani hapo siku ya tarehe 12 ya mwezi huu. Sasa nikukumbushe tu kwamba Zuchu last week alikuwa pale Nairobi, Kenya katika kuhakikisha kwamba ana perform katika zile fainali za CHAN ambazo zilikuwa chini ya shirikisho la soka Africa CAF, na aliperform vizuri kiukweli, ubunifu mkubwa, japo mashabiki ambao walikuwa uwanjani kwa namna moja au nyingine walikuwa kama hawako naye katika support ya kusupport kile ambacho anakifanya kutokana na migogoro ya kikauli na vitu kama hivyo. So anataka kuionyesha dunia kwamba yeye ni msanii wa aina gani, yeye ni msanii ambaye ana experience na majukwaa ya kimichezo, kwa sababu kuperform katika mashindano kama ya CHAN tena fainali ni kitu ambacho binafsi nimempongeza, lakini pia nimeona ana kitu ndani yake na anaweza kucheza na jukwaa licha ya support ama kutopata support, lakini anaweza kutengeneza ile kuonesha kwamba huyu ni msanii anayeperform katika level fulani, the level best ambayo anayo. So Official Zuchu ameahidi kwamba mashabiki wa Yanga na wanamichezo kwa ujumla wakae kwa kutulia, tarehe 12 anakwenda kukifanya kitu ambacho hakijawahi kutokea katika dunia hii. So tusubiri nini ambacho anaenda kukifanya Zuchu na ambacho pengine hakijawahi kutokea. Tafadhali tuandikie maoni yako kwenye comment section. Unahisi Zuchu ataweza kwenda kufanya kitu ambacho pengine wasanii wengine kama Alikiba, Rayvanny, Diamond Platnumz hajawahi kukifanya, kwa sababu ni wasanii ambao tayari tumeshaona wameperform. Mtu kama Harmonize umemwona aliwahi kuperform katika siku ya wananchi hadi alidondoka kwenye kamba baada ya kuonesha namna anavyoweza kucrawl kupitia kamba kama mjeshi. So nini maoni yako, tuandike kwenye comment section.